Za moto kweli kweli, Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar. Nipo na mchungaji tuangalie ameutazamaje. Bwana mchungaji, uko vizuri?
Mechi ilikuwa nzuri sana. Tunamshukuru Mungu, mechi imeisha salama, lakini mechi ilikuwa nzuri. Mechi na uwanja nao wakuwa rafiki sana siku ya leo.
Uwanja.
Nao kwa rafiki. Yanga anaonyesha pointi tena kwa mara nyingine kwa timu ambayo ni ya pili kutoka mwisho kwenye mkia. Kwa hiyo hii dalili sio nzuri kwa Yanga Afrika. Na hii huwezi ukamlalamikia kwamba eti shida ni mwalimu ni nini. Na hii si tu huu mwaka Yanga sio kwao.
Huu mwaka?
Sio Yanga.
Kwa nini mchungaji?
Sasa makosa kama kujirudia, sare mfululizo zote hizo. Hii inasababisha kwamba Yanga apotee katika ramani kwenda kuchukua ubingwa kwa picha inavyoendelea. Na Mtibwa angejikaza hii mechi angeweza kupata ushindi. Lakini yote juu ya yote Yanga adondosha tena advantage Simba anaibidi kuipata. Kwa hiyo katika ile head to head wakicheza mechi zote, maana Simba sasa hivi atakuwa na pointi moja. Yeah.
Okay, Yanga walianza kupata goli wao kipindi cha kwanza. Wamekuja kipindi cha pili ndo wana wajibu Mtibwa Sugar. Pengine kilichowafelisha Young Africans ni nini? Ni mbinu za mwalimu au ni kutokuwa makini wachezaji?
Umakini wa dakika za mwisho. Yanga walijua mpambano wamemaliza, kumbe pambano kwa bado haijaisha. Wanajua mechi wameimaliza, kumbe mechi kwa haijamaliza. Na hiyo ni shida kubwa ambayo wao walijua kwamba mechi wameimaliza na wakajipanga kabisa kwamba mechi imeisha. Kwa sababu pale ilikuwa bado dakika zimeongezwa dakika 4. Wao wakajua washamaliza pambano, kumbe mpira huko vile. Mpira mpaka filimbi ipigwe ndio mpira umeisha. Sasa siku wamegharimu ya timu yao karuka ndio alipoteza Magoya Diarra. Diarra kama amepotea. Sasa najua dakika ya mwisho hapo kuna nalalamika kitu gani, lakini mwisho wa siku wajilaumu wao wenyewe kutokuwa makini dakika za mwisho. Hii ndio imesababisha Yanga kupata sare ya 1-1. Kwa hiyo hii inazidi kurudi pale pale. Kwa sababu unajua sare ni mbaya, inachukua pointi 2, unachukua moja. Maana yake Yanga amerudi katika nafasi ile ile ambayo Simba anategemea kwamba akiwa sawa inaweza ikamboost Simba akaweza kavuka. Kwa sababu ibaki pointi 1.
Lakini ukiangalia Yanga wanazidi kushuka kiwango kila kukicha. Unadhani tatizo ni nini?
Sisi tulisema mapema, lakini watu tunabishi. Tunaambia performance ya Yanga inashuka. Na issue inaonekana kwamba sio wachezaji. Issue inaonekana tu, yani issue inaonekana kwamba ni mwalimu. Issue inaonekana kwamba wachezaji wengi wamechoka. Sababu ndio hao hao kila siku wanajirudia, hao wanajirudia, hao wanajirudia, hao wanajirudia. Kila siku wanachoka wote.
Sio kama mwalimu anakosa mbinu kwa wachezaji anashindwa kuwatumia vizuri.
Mwalimu anamuonea hata ukimtoa. Kama mchezaji ndio hao, kama ana majeruhi karibu sio sita. Sasa hata kama kocha mwingine ukija kama majeruhi ndio haya, hawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo angemwacha huyo amalizie tu ngwe hizo baki, mechi hizo baki basi waangalie mpango mwingine. Lakini wakimkurupusha sasa hivi watazidi kuharibu zaidi hapo walipokwenda.
Kuna wachezaji ambao hawatumiki kabisa ndani ya Young Africans. Kwa nini watu wanalaumu? Kwa nini wasitumike kama wakina Sure Boy, wapo wengi pale ambao wakina Faridi Musa.
Wakina Faridi. Ni performance. Mwalimu labda anapoangalia kwenye mazoezi anaona kwamba hawezi kurecover kwenye mazoezi. Shida kwamba unakutana na mtaalamu, mwalimu ni mtaalamu. Kwa hiyo anapoangalia anaona kwamba wana mapungufu kuja kuingiza kwenye timu yake. Ndio mwisho wa siku yeye anakuja kutokea, anapanga watu ambao kila siku wanachoka. Mfano kama Pacome. Pacome kila mechi unamchezesha, unamchosha. Wanachoka hao watu, nao ni binadamu. Mechi zote wewe ni kucheza tu. Kwa hiyo hii inaigharimu sana Yanga Afrika. Wajaribu kufanya exchange ya wachezaji ambao wachezi, wacheze labda angalau watakuja na energy mpya au energy kubwa kuliko hao ambao tayari wameshatumika sana.
Wamekuwa wakilalamika kuhusiana ya Ukwasi kuanzia nje. Kwa kuona unaje anastahili kuanzia nje, anatakiwa aanze mwanzo.
Ya Ukwasi yule kabla hajapata majeruhi sio huyu anayecheza sasa hivi. Yule wakati hajapata majeruhi ya Ukwasi alikuwa ni bora zaidi. Baada ya kupata majeruhi hajarudi katika ubora wake. Na bado anavuta gap ili arudi katika ubora wake ambao wameuzoea siku zote. Lakini kiujumla ni kwamba Yanga wanahitaji kufanya reshuffle ya wachezaji. Wachezaji wanakaa wamechoka sana. Wanapocheza wanakaa wamechoka, wazito. Ndio shida ambayo imeipata Yanga Afrika.
Viwanja nama vinavyotumika katika ligi kuu ya NBC vinachangia kwa namna moja ama nyingine kukwamisha mashindano, yani kushuhudia mechi nzuri.
Viwanja kwa asilimia labda asilimia 5. Lakini kwa asilimia 95 viwanja havina shida. Sio mpira tunatembea. Kama mpira unatembea wewe unashindwa kucheza. Na mwenzako anacheza wapi mpaka anapata sare? Si yale yale tu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba asilimia 5 ndio unaweza ukaipigia kwamba viwanja ndio vibovu. Lakini ukiniambia kwamba eti viwanja ndio vinasababisha usipate matokeo, hapana, sio kweli. Maana yake ni kwamba Yanga washafikia, washachoka, wachezaji wengi washachoka, wanahitaji mbadala. Sasa wanawang'ang'aniza. Sasa walio wengi ndio kuang'ang'aniza, ndio matokeo yako unayapata haya hapa. Yanga hii mimi nakwambia, hii Yanga kwa hali hii anakutana na Simba sasa hivi na majeruhi haya, Yanga anakufa hata nane. Mimi nakwambia kweli, majeruhi haya na Yanga jinsi ilivyo, wanakutana na Simba, shughuli ipo. Kwa sababu leo tena kumbe nani naye kumbe ni majeruhi Dube.
Yule Depo si Depo naye ni majeruhi. Haya, ukienda kwa beki huyu nani Baka naye majeruhi. Ukienda kwa Jobu naye ni majeruhi. Si ndio hivyo? Mzize majeruhi. Kwa hiyo wana majeruhi wengi na hiyo ndio sababu mojawapo ambayo inachangia sana Yanga kutopata matokeo.
Hiyo wanacholalamika wao kuhusiana na bodi ya ligi kuwapangia mechi back to back ni sahihi?
Na back to back ndio nzuri kusababisha wewe uwe imara zaidi. Kifiziko ukicheza mara nyingi sasa unakuwa imara zaidi kuliko ukipumzika. Ndio maana mwalimu mkikaa muda mrefu anaambia nitafute mechi ya kirafiki. Kwa hiyo wao wanaposema kwamba bodi ya ligi inawapa back to back ndio inawasaidia kuimarika zaidi na wanajua matatizo yao yako wapi. Yeah.
Unaonaje sasa mbio za ubingwa kwa upande wa Yanga Africa?
Bingwa si Simba. Bingwa Simba. Ni wakati tu, bingwa ni Simba Sports Club. Ndio bingwa mtarajiwa. Na ndio mechi ambazo watu wengi wanazipenda kuziangalia na ndio mechi zenye mvuto kwenye ligi kuu, ushindani na kiwango cha Simba. Kwa hiyo hata mechi ya kesho utaiona. Watu wengi sana wataiangalia kwa sababu ni mechi ambazo zinakuwa na mvuto. Mechi za Simba sasa hivi zina mvuto tofauti na za Yanga. Yeah, nakwambia kweli. Yanga ile ilikuwa na mvuto kuiangalia, lakini sio Yanga hii ya msimu huu. Yanga msimu huu hata kuiangalia kama kwa mtu ambaye hajui, ukimwambia ni Yanga unaweza kukataa.
Leo waamuzi umechezeshaje?
Waamuzi ni makosa ya kibinadamu yanatokea saa zingine. Lakini kama leo amecheza fair sana. Sijajua hata Diarra kwa analalamika nini.
Sema hili ilikuwa offside goli
Ah, wapi? Kwani yani wao offside zinakuwa kwao tu. Sehemu zingine offside hamna. Yaani kwao ndio tuko na shida tu. Hiyo ni tatizo. Kwa hiyo Goli zuri na halali.
Ilikuwa goli halali.
Bora la goli lilikuwa halali. Kwa hiyo la huku sio halali. Tena ni goli si la moja kwa moja bwana. Ilikuwa offside. Ilikuwa ni offside.
Lakini kwa kama ulivyotazama ile goli lao Yanga waliofunga, ilistahiliwa kupewa kuwa goli halali au kwa sababu ameumia kipa asingeruhusu?
Hapana. Unajua Yanga akianza kupoteza anatafuta pa kufia na anatafuta sababu. Ukishaanza hata Simba kipindi kile wakati sisi tuna struggle, tunatafuta sababu, oh bodi ya ligi, oh hivi na hivi, maamuzi. Ndugu yangu, kiwango kikishuka inabaki ni lawama tu, ndio kinachobaki. Lakini angalia mlolongo wa majeruhi, ni wengi ambao ni first 11. Pili, angalia performance uliokuwa nayo mwaka jana na mwaka huu imezidi kushuka. Kwa kuna vitu vya kujiangalia, sio naingia tu kwenye lawama. Yeah.
Baada ya mechi ya leo tumeona matokeo yanazidi kuwa mabaya. Unadhani kocha sasa ni wakati wa kujiandaa, pengine anaweza akatimuliwa?
Wakimfukuza watakuwa wamefanya makosa sana, kwa sababu shida sio kocha, shida sio kocha. Kwa hiyo ikitokea wamemfukuza watakuwa wamefanya kosa kubwa sana la jinai. Na mimi na imani, mimi niwaambie kwamba Christmas ya nani, siku ya Idi ya malizi. Ni Idi sasa ataimaliza hii na ya kesho. Nadhani maamuzi akatoka Dodoma kule kule. Mimi na wasiwasi hiyo kitu. Yanga hawezi kuvumilia. Sare ya ngapi? Kwa sababu tunatafuta mtu wa kumtoa kafara. Tumtafute kocha mwingine ili ionekane kwamba kwa sababu sasa hivi lawama itakuja kwa makocha, kwa makocha, kwa makocha, kwa makocha. Kumbe issue sio kocha. Kumbe tatizo lenyewe liko ndani ya timu.
Pacome unamuonaje sasa hivi kwa kiwango chake?
Kachoka. Sasa hivi unakufunga plasta na majeruhi. Ni mtu kufunga plasta muda mwingi. Kachoka yule. Yanga inabidi anunue vifaa vipya, vifaa vishachoka. Vifaa vimetumika, vimechoka mpaka sasa hivi wanaviunga. Sasa hivi nataka wapate vifaa vipya kama vya Simba Sports Club, vifaa vipya vya kina Ura.
Matokeo leo yamewapa furaha kwa namna gani?
Furaha sio ndogo kubwa, sababu gap limerudi pale pale ambapo tulikuwa tunaitaka. Kwa hiyo bado pointi moja.
Lakini mchungaji, wanasema kwamba Young Africans wanapofanya makosa Simba anashindwa kufidia pale chance anayoachiwa na
Safari tufanye makosa tena. Tumeshajifunza. Hatufanye makosa. Kesho tunamkandamiza hapo TRA. Mchezo unaisha, Simba na anazidi kupanda. Yeah.
Shukrani.
Mungu awabariki sana.